IRFA yaipongeza MUDIFA kurudisha mpira kwa wananchi Mufindi, ambapo chama cha mpira wa miguu mkoa wa Iringa IRFA kimeipongeza uongozi mpya wa chama cha mpira wa miguu wilaya Mufindi almaarufu kama MUDIFA kurudisha mpira kwa wananchi. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa IRFA Cyprian Charles Kuyava wakati akifunga michuano ya ligi ya MUDIFA Super League Cup 2024-2025 iliyotamatika Agosti 31, 25. Kuyava anasema IRFA imempongeza Mufindi kwa kufanya maboresho na mabadiliko makubwa katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu ndani ya wilaya ya Mufindi na kurudisha imani kwa wadau wa soka. Kiongozi huyo wa ngazi ya mkoa amesema MUDIFA imefanya maandalizi mazuri ya kurudisha mchezo wa mpira wa miguu kwa wananchi wenye mpira wao. Kwa mjibu wa kiongozi huyo Kuyava anasema, napenda kumpongeza mwenyekiti wa MUDIFA Kwame Atanasi Mduda na sekretarieti yote ya MUDIFA kwa kuonesha mfano bora wa uongozi ambao unapaswa kuigwa na wilaya nyingine za mkoa wa Iringa. Upande wake mwenyekiti wa MUDIFA Kwame Atanasi Mduda, uongozi wao ni mpya ambao umekuja na mipango mpya ikiwa ni pamoja na kurudisha mchezo wa wananchi wenyewe. Mwenyekiti huyo Kwame Atanasi Mduda anasema, sisi MUDIFA tumeamua kuwarudishia mchezo wa mpira wa miguu wananchi wenyewe wenye mpira wao, na ndiyo maana ufunguzi wa michuano hii tulifanya kama kilomita 90 kutoka Mafinga, yani Mafinga mjini, kijiji cha Ifupila, amesema Mduda. Viongozi walishuhudia fainali hiyo kubwa na nzuri kuwahi kutokea wilaya Mufindi, na ni mwenyekiti wa IRFA Cyprian Charles Kuyava, katibu IRFA Adinani Chorobi na wajumbe wengine watatu wa kamati tendaji ya IRFA ambao walikuwepo kwenye hayo mashindano wakati fainali hizo wakati zinafanyika, ambapo pongezi hizo zimeweza kutolewa baada ya viongozi hao kuweza kufanya maamuzi hayo ya kuamua kurudisha mpira huo kwa wananchi wenyewe baada ya kukaa kwa muda mrefu toka alivyotoka aliyekuwa anawaunganisha wanamfindi Daudi Yasini, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Na kwa sasa mpira huo uliyumba baada ya yeye kuondoka kwenye nafasi hiyo na kuacha watu wengine ambao hawakuwa imara kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu kwa wilaya ya Mufindi. Hivyo pongezi zimeweza kutolewa na mwenyekiti huyo wa chama cha mpira mkoa wa Iringa baada ya kufanyika kwa tamasha hilo.